Wafanyakazi watatu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Machi 6, 2024 wamehitimu kozi ya miezi 9 ya mwanamke na uongozi na kutunukiwa vyeti na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum Daktari Dorothy Gwajima. Wafanyakazi hao Zaina Thabiti Mohamed, Hindu Mwema na Juliet Buberwa wametunukiwa vyeti hivyo wakati wa mahafali yaliyofanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Patrobas Katambi ambaye ni naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu mwenye dhamana ya kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum Dorothy Gwajima katika sehemu ya hotuba yake alielezea matarajio ya mafunzo hayo yaliyoratibiwa na Chama cha Waajiri ATE kuwa yatakuwa na tija kwa wahitimu hususan mahala pa kazi.
Nitoe rai tena kwa Chama cha Waajiri ATE kuendelea kutoa mafunzo haya ya uongozi kwa wanawake pamoja na kuendelea kuwa vinara katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa maeneo ya kazi kama nilivyosema, na kwa wale wanaohitimu mafunzo haya basi yakalete mabadiliko, na tumeona tayari huduma za kijamii ambazo mmefanya. Tuendelee kuchangia masuala ya kijamii kwa maendeleo ya Tanzania. Wanawake tushikamane, kwamba ninyi mliopo maeneo ya kazi mwanyanyue na wengine, mwasaidie, msiwe visababishi vya misongo ya mawazo kwa wengine. Najua hilo kwa output ya ATE halitakuwepo. Uongo kweli? ATE oye!
Kamera ya kitengo cha habari cha Shirika la Nyumba la Taifa ilifanikiwa kuwapata wahitimu wote na hii ni sehemu walioyasema baada ya mahafali hayo.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuattend graduation yetu today. Pili, tunamshukuru Mkurugenzi Mkuu kwa fursa hii ya kuattend mafunzo ya Female Future. Kama hapo ilivyoainishwa awali kwamba Female Future ilianzishwa Norway na ikawa adapted na ATE in collaboration na ESAMI kwa ajili ya mafunzo ya wanawake. Tunamshukuru Mungu tulichojifunza katika kozi hii, tutakuwa maambasada wazuri kwenye organization zetu as leaders, as inspiring leaders, na pia kuwa ambassador wa dhima yetu ya Female Future ya making each other better. So our aim and purpose ni to add value from what we have learned from the course na kuweza kusambaza kama viongozi, kama aspiring leaders.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, lakini naishukuru uongozi mzima wa Shirika la Nyumba la Taifa, haswa mkurugenzi mkuu kwa kutuwezesha kwa kweli kusoma hii kozi. Hii kozi inatolewa na Association of Tanzania Employer. Ni kozi maalum kwa ajili ya women empowerment. Lakini pia nawashukuru idara ya Directorate ya Human Resource and Administration kwa sababu wao ndio wametunominate. Tuko wanawake wengi katika taasisi, lakini wakasema ngoja tuanze na hawa. Kozi hii kwa kweli mimi kama mkaguzi wa ndani imenisaidia, imeimprove brain yangu pale nilipokuwa sio nilipo sasa. Masomo mengi tuliyojifunza, issue za governance, issue za risk management, mambo ya controls. Kwa kweli mengine nilikuwa siyafahamu, nimeweza kuyapata kutoka ATE. Kwa sababu kozi hii imeimprove my ability kichwani, itanisaidia sana kuimprove kazi yangu. Mwisho wa siku tuta add value katika taasisi yetu. Lakini pia katika kozi hii tulikuwa na watu wengi wa CRDB, TIB, kampuni za simu. Tulipata fursa pia ya kuuza nyumba zetu. Tuliwaambia fursa zilizopo National Housing kwa sababu wengi walikuwa hawako aware, lakini tuliwaambia tuna vitu vizuri, waweze kuja waweze kuviona na mwisho wa siku wawe wateja wetu. Lakini pia ombi tu kwa uongozi, kwa sababu kozi hii ni nzuri, inatuempower wanawake. Tulikuwa tunaomba wanawake idadi angalau iongezeke, shirika liweze kuongeza angalau tupate hata wanawake 6 7 kwa kila mwaka, itatusaidia sana. Mimi nashukuru sana, na hasa siku ya leo nimefurahi kwamba leo nimepokea cheti, nimesoma miezi 9, tumefanya mtihani. Pia nawashukuru colleagues wangu wa NHC. Hindu alikuwa ananivuta, "Madam, njoo kwenye discussion." I'm happy kwa kweli. Nashukuru pia leo kila nikigeuka upande naona wana NHC wamekuja, HR, admin, Wamekuja kutuunga mkono kwa hili jambo. Kwa kweli we are happy today. Namshukuru Mungu sana, asante sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo, siku ambayo sisi tumeweza kuhitimu masomo ambayo yanafanywa kwa Tanzania Association of Employers, lakini kwa kupitia chuo cha ESAMI. Kwa namna pekee kabisa naomba nishukuru uongozi wa Shirika la Nyumba la Taifa ambao wametuwezesha na kutudhamini sisi tuweze kushiriki katika kozi hii, kozi ambayo ni nzuri na ni mahususi kwa ajili ya kina mama. Tumejifunza mambo mengi katika masuala ya uongozi, mambo mengi ya kuweza kutuwezesha sisi kuweza kuingia katika bodi mbalimbali. Kwa kweli ni kozi nzuri sana. Ninaamini kwamba inaweza kutusaidia sisi kuweza kuvuka katika ngazi tofauti za uongozi kama kina mama. Lakini vile vile ninaomba uongozi uweze kuongeza akina mama wengine kutoka katika Shirika la Nyumba waweze kujiunga na kozi hii. Kozi ni nzuri na ningetamani kila mwanamama ambaye yuko katika Shirika la Nyumba la Taifa aweze kunufaika kama sisi tulivyonufaika.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Saidi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa.